Mahakama ya Hakimu Mkazi Kisutu jijini Dar es Salaam imetoa siku 14 kwa upande wa mashtaka katika kesi ya uhujumu uchumi inayowakabili vigogo wa kampuni ya mawasiliano ya Six Telecom, akiwemo wakili maarufu Dr. Ringo Tenga, kuwasilisha nyaraka muhimu za kesi hiyo katika Mahakama Kuu Kitengo cha Uhujumu Uchumi maarufu kama Mahakama ya Mafisadi. Mahakama imetoa siku hizo baada ya wakili wa serikali mwandamizi Wankyo Simon kumweleza hakimu mkazi mkuu Thomas Simba kuwa shauri hilo lilikuja kwa ajili ya kutajwa, upelelezi umekamilika, hivyo anaomba wiki 2 ili kuweza kuwasilisha nyaraka hizo Mahakama ya Mafisadi. Hata hivyo, upande wa utetezi katika kesi hiyo haukuwa na pingamizi lolote juu ya maombi hayo ya upande wa mashtaka. Baada ya kusikilizwa kwa maelezo hayo, Hakimu Simba ameahirisha kesi hiyo hadi Septemba 10 mwaka huu 2019 itakapotajwa na washtakiwa wote wamerudishwa rumande. Washtakiwa wengine katika kesi hiyo ni mhandisi Hafidhi Shamte au Rashidi Shamte, mfanyabiashara na mkurugenzi wa kampuni hiyo Peter Noni, mkuu wa fedha wa kampuni hiyo Noeli Chacha na kampuni ya Six Telecom. Dr. Tenga na wenzake wanadaiwa kuwa kati ya Januari mosi 2014 na Januari 14, 2016 jijini Dar es Salaam walitoza malipo ya mawasiliano ya simu za kimataifa chini ya kiwango cha dola za Kimarekani 0.25 kwa dakika kwa lengo la kujipatia faida. Pia inadaiwa katika kipindi hicho walihujumu miundombinu ya mamlaka ya mawasiliano nchini, yani TCRA, kwa kutoza gharama chini ya kiwango na kushindwa kulipa kiasi cha dola za Kimarekani milioni 3 kwa TCRA kama malipo ya mapato. Pia katika kipindi hicho washtakiwa wanadaiwa walihujumu miundombinu ya mamlaka ya mawasiliano nchini, yani TCRA, kwa kutoza gharama za chini ya kiwango. Pia wanadaiwa washtakiwa hao kuwa walisababishia TCRA hasara ambayo ni zaidi ya shilingi bilioni 8. Vilevile washtakiwa hao wanadaiwa kuwa walisababishia hasara mamlaka ya TCRA ya zaidi ya shilingi bilioni 8. Kwa update na stori kali kama hizi, endelea kukaa karibu na mitandao yetu kwenye website yetu kwa jina la millardayo.com na kwenye YouTube channel yetu kwa jina la Millard Ayo, pia kwenye akaunti zetu za Facebook, Twitter na Instagram kwa jina moja tu la Millard Ayo. Ripota kwa nguvu Mikandaba.